Ni kwa nini changamoto ya kukosa wateja kwenye biashara yako haitakuja kuisha? Sio kwa ubaya, lakini nakwambia kwa lengo la kushtua, na sio kila mara unaanzisha biashara na kuacha kwenda kuanzisha nyingine, wakati makosa hayo unafanya mara kwa mara kwenye kila biashara unayoanzisha. Namba 1, haupo serious kwenye kufanya matangazo ya biashara yako kwa bajeti nzuri. Kwa kifupi, ni fundo kubania kuitangaza biashara yako, kujulikana kwa wateja wako, hata kama una uwezo wa kutoa pesa na kuitangaza. Hapa sizungumzii kuitangaza kwenye redio au TV kwa sababu gharama zake zinaweza kuwa kubwa. Nazungumzia matangazo kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram. Namba 2, hauamini katika kujifunza njia mpya zitakazokusaidia kwenda sana mabadiliko ya tabia za wateja katika kupokea taarifa za mabadiliko mbalimbali sokoni. Wewe umekomalia njia za miaka ya nyuma kabisa. Ukiambiwa wekeza kwenye kutengeneza content nzuri, unaona kama ni kupoteza muda tu. Ukiambiwa kufundishwa au kujifunza, unaona kama sio mambo yako. Namba 3, unaichukulia poa mitandao ya kijamii na unaona mteja akikwambia bidhaa zako ni za bei kubwa sana, unatakiwa kumjibuje? Kuna namna nyingi za kujibu, lakini kabla yote, kama unaongea naye kwenye simu, kuwa makini sana na sauti yako na maneno unayotumia. Ikiwa unaongea naye uso kwa uso, zingatia sana lugha yako ya kimwili, sauti yako na hata maneno unayotumia, kwa sababu vinachangia sana kuuza au kutokuuza. Sasa unatakiwa kumjibuje? Mwambie, naelewa bidhaa yetu ni ya bei kubwa, lakini sijajua kwa upande wako unahitaji bidhaa bei gani na yenye vitu gani. Au unaweza mwambia, najua bidhaa yetu ni ya bei kubwa, kwa upande wako ulikuwa unahitaji bidhaa bei gani? Atakapokutajia bei, badilisha mazungumzo kutoka kwenye bei na kwenda kwenye thamani ya bidhaa au huduma yako. Mwambie, Suzi, kwa pesa ulionayo sikatai kuna maeneo unaweza pata bidhaa kama hii, lakini tofauti yetu na wengine ni tunazingatia ubora bidhaa kwa mteja wetu. Mfano, unaponunua bidhaa hii kwetu tunakupa na ofa ya mwaka mzima kurekebishiwa tatizo lolote linapojitokeza. Unaweza endelea.